Nyingine namba 3 inahusiana na ili kuwa mtu mkuu lazima uwe ni mtu mwenye mipango. Ni jambo moja kuwa na maono, ni jambo lingine kuwa na mipango. Kwa sababu unaweza ukawa unaona mahali lakini kama hujachukua hatua hauwezi ukafika huko unako kuona. Kwa hiyo ukiwa na mipango na mikakati, maana yake itakusaidia. Haiko mbali sana na maono, lakini tofauti. Hii mipango itakusaidia kufikia yale maono uliyokuwa unayaona. Na kuna kitu ninaomba niweke sawa hapa kwamba swala la maono halihusiani na umri. Mtu yoyote wa umri wowote anaweza kufanya mambo makubwa in case akiamua, akikubali na akubali kuwajibika na akakubali kabisa kwamba inawezekana, anaweza kufanya. Kuna mtu anaitwa Uzia. Uzia alikuwa ni mfalme, utakutana naye kitabu cha Nyakati wa Pili sura 26 kuanzia mstari wa 5 utakutana na habari za Uzia. Uzia alikuwa na miaka 16 alivyoanza kuwa mfalme. Umri haukuwa kizuizi cha yeye kufanya mambo makubwa. Aliweza kuwa mfalme ambaye alimiliki kwa miaka nafikiri 54, miaka 54 alitawala. Kwa hiyo umri hauhusiani na hiyo, kwa sababu pia Daudi alianza akiwa na umri wa miaka 17 ndo akaanza kufanya mambo makubwa. Alipoitwa kwa ikulu kwa Sauli alikuwa bado ni mdogo. Kwa hiyo umri hauhusiani. Na mimi ninaona ni changamoto kwa kizazi chetu, kwa sababu watu wengi wanafikiri kwamba kufanya mambo makubwa ni mpaka uwe na umri mkubwa. Sio kweli. Mungu ameweka hazina ndani ya mtu tangu anazaliwa. Neno la Mungu linasema kwamba kabla hujatoka tumboni mwa mama yako, Yeremia sura ya 1 mstari wa 4 na 5, na alikujua. Kwa hiyo maana yake Mungu alikuwa ameshaweka vitu hivyo, hazina hizo alikuwa ameshaweka ndani yako hata kabla hujazaliwa. Yeye ni Mungu atangazaye mwisho tangu mwanzo, Isaya 48:17. Mungu anatangaza mwisho wa mtu tangu mwanzo. Kwa hiyo tangu ile unazaliwa, wazazi wako wanakupokea duniani, tayari Mungu alikuwa ameweka uwezo huo ndani yako, hazina hizo zilikuwepo ndani yako. Lakini swala la wewe utumie lini, Mungu haingilii maamuzi ya mtu. Mungu ametupa sisi uwezo wa kufanya maamuzi wenyewe. Neno la Mungu linasema hivyo Kumbukumbu 30:19 kwamba nimekupa, nimeweka mbele yako, chagua. Mungu ametupa uwezo wa kufanya maamuzi, uwezo wa kuamua vitu wenyewe. Kwa hiyo ni swala la mtu kuamua, haihusiani na umri. Nataka nikuchallenge, nikupe changamoto wewe ambaye ni kijana unasema kwamba nikifikisha miaka 40 nitakuwa na kampuni, nikifikisha miaka 60 nitafanya hiki na hiki. Haihusiani. Unaweza kufanya mambo makubwa katika umri mdogo, na ndio maana ya ukuu ni kufanya mambo makubwa kwa njia rahisi. Mambo makubwa kwa njia rahisi, kwa sababu huo uwezo Mungu ameweka ndani ya kila mtu. Kwa hiyo unapokuwa na mipango na mikakati, ile mipango na mikakati inakuweka kwenye kazi, kuwa mtu wa kazi na si mtu wa maneno. Na maneno mengi, kumbuka, maneno mengi hayawezi kubadilisha chochote. Tunachokihitaji ni matendo ili kwamba tuweze kuwa watu wakuu. Unaweza ukawa unasema kwamba nina maono ya kufanya hiki, ya kufanya hiki, lakini usipoingiza kwenye matendo hakuna chochote kitakachotokea. Kwa hiyo ukiwa na mipango, ile mipango itakusaidia kuweza kufanya yale maono, kuyaweka maono kazini, kufanya yale maono yalete matokeo, isiwe tu ni maneno na mchoro na picha tu, bali yawe ni mambo halisi. Kitu kingine ambacho kitakusaidia kufika mbali, kuwa mtu mkuu, ni ubora. Excellence. Ninapozungumzia ubora namaanisha kwamba ni kufanya kila kitu ambacho unapata nafasi ya kufanya kwa kiwango kizuri, kwa moyo wote, kwa kupenda, kwa furaha. Kitu chochote unachopata nafasi ya kufanya, hata kama una maono labda ya kuwa na kampuni yako au kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini ikatokea kwamba kwa wakati huu umeajiriwa kwenye kazi ya mtu, emfanya kama vile ambavyo ungependa kufanya kwako. Hata kama ni mtumishi wa Mungu, labda unasikia kwamba ndani yangu nina wito, ninasikia kama ninaweza kuwa mchungaji, ninaweza kufungua huduma, ninaweza kufanya kitu hiki na hiki. Anzia pale ulipo. Hata kama ni kazi ya kufagia kanisa, fanya kwa ubora, fagia vizuri, panga vizuri viti. Kama ni kuimba, fanya kwa ubora. Unapofanya namna ile, Mungu hawezi akaacha. Ukifanya vizuri kitu chochote ambacho Mungu amekupa nafasi ya kufanya, unampa Mungu uhakika kwamba akuamini kwa makubwa zaidi. Kwa maana kwamba kama madogo umefanya vizuri, je, makubwa sitakuwa vizuri zaidi? Kwa Mungu anaangalia kwamba kwenye kile kitu ambacho amekupa dhamana au nafasi ya kufanya, unafanyaje? Mungu akishaona unafanya kwa uzuri, anakuamini. Neno la Mungu nasema ukiwa mwaminifu kwenye mambo madogo, Mungu atakuweka juu ya mambo makubwa. Kwa hiyo mtu yeyote Unayenisikiliza wakati huu, kama kuna kitu umepata nafasi kukifanya, labda wewe maono yako ni kitu kikubwa zaidi ya watu vile wanavyokuona. Labda uko kazini sasa hivi watu wanafikiri umeajiriwa, lakini una mpango wa kuajiri watu wengine. Fanya kama ambavyo ungependa watu utakao kuja kuajiri wafanye kwako. Ile ni mbegu. Neno la Mungu linasema kwamba Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, maana apandacho mtu ndicho atavuna. Kwa hiyo unapofanya vitu vya watu wengine kwa ubora, ile ni mbegu nzuri unapanda na kuna siku utavuna. Mfano mzuri tunamwona Danieli. Danieli sura ya 6 mstari wa 2 na wa 3. Daniel alikuwa na roho ya ubora. Kila kitu alichopewa kufanya alifanya kwa ubora. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kufanya kitu chochote, hata kama ni kuishi kwa mtu, fanya kwa ubora. Ishi pale nyumbani, usisubiri kusukumwa, kufagia, kufanya kazi, kupika, kufanya nini. Yaani fanya majukumu yako kwa furaha na bila manunguniko, bila lawama, fanya tu kwa kupenda. Unapofanya vile ni mbegu nzuri, unamwonyesha Mungu kwamba Mungu, ninaweza nikafanya vizuri zaidi endapo utaniamini kwa hatua nyingine. Kwa hiyo excellence, hii ni roho. Isaya sura 11 mstari wa 2 inaeleza kwamba kuna roho ya ubora, spirit of excellence. Kwa hiyo ni roho ambayo Mungu anaweka ndani ya mtu. Maana yake kama nilivyotangulia kueleza pointi ya kwanza kwamba ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu ni rahisi Mungu kusaidia kufanya vitu kwa ubora. Kwa hiyo ninakusihi mtu wa Mungu unayenisikiliza wakati huu, kila kitu unachokifanya hakikisha unakifanya kwa ustadi, kwa ubora, kwa ujuzi, kwa furaha na kwa moyo wako wa kupenda. Jambo jingine, ili kuwa mtu mkuu ni lazima uhakikishe kwamba unakuwa na walezi wazuri wa kiroho. Jiweke chini ya ulezi, sio tu wa kiroho na hata kimwili. Hakikisha kuna mtu juu yako ambaye ana sauti. Huyu Daudi tunayemzungumzia ambaye nimetolea mfano wake, Daudi alikuwa chini ya Sauli. Sauli alikuwa ni mfalme na Daudi alikuwa ni mpiga kinanda. Na unaweza ukaona kwamba wakati Daudi yuko kwa Sauli alikuwa anakutana na changamoto nyingi, lakini haikumzuia kuendelea kufanya vizuri kile kitu alichokuwa anafanya. Aliendelea kupiga kinanda katika hali hizo na changamoto, na mwisho Mungu alimwamini akampromote, akamtoa kuwa mfanyakazi wa mfalme mpaka kuwa mfalme. Kwa unapokuwa chini ya mtu mwingine ni nafasi nzuri ya Mungu kukuandaa. Mtu mwingine tunayemuona ni Joshua. Ukisoma Joshua sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, utaona kwamba neno la Mungu linasema baada ya Musa mtumishi wa Mungu kuwa amekufa, Joshua, Mungu alisema na Joshua akamwambia, Musa mtumishi wangu amekufa, sasa wewe ndiye utakayefanya kazi aliyokuwa anafanya. Na haikuwa ngumu kwa Joshua kwa sababu alikuwa tayari chini ya huyo mtu. Kwa alikuwa anajua kwamba hiki ni sahihi kufanya, hiki sio sahihi kufanya. Kujiweka chini ya malezi kunakupa kuwa na nidhamu, kuna kufundisha kuwajibika, kuna kufundisha kuwa na mwelekeo. Unakuwa na mtu ambaye anakuambia hiki usifanye, hiki fanya, huku nenda, huku usiende. Huwezi kuwa mtu mkuu kama haujajiweka chini ya ulezi na uongozi na usimamizi wa mtu mwingine. Yaani haiwezekani ghafla ukatokea kuwa tu mtu giant, ukatokea kuwa mtu mkuu ghafla. Lazima uwe chini ya mtu mkuu. Great people rises great people. Kwa watu wakuu wanatengeneza watu wakuu. Lazima ukubali kuwa chini ya mtu mkuu ambaye unaona amefanikiwa, amestawi, ameendelea, ili kusudi nawe akusaidie kufika kule, akufundishe wapi alikosea ili usikosee, akufundishe nini cha kufanya kwa ubora na kwa wepesi ufikie kule ambako unakuona. Kwa ili uwe mtu mkuu, lazima uhakikishe kwamba unakuwa chini ya mtu mwingine mkuu. Glory be to Jesus. Kitu ambacho nitamalizia nacho kwa leo, lazima uwe mtu mwenye moyo mkuu. Ili kuwa mtu mkuu lazima uwe na moyo mkuu. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 29, neno la Mungu linazungumza kwa habari ya Sulemani. Mungu alimpa moyo mkuu, alimpa akili nyingi na moyo mkuu. Kwa nini Mungu alimpa moyo mkuu? Ni kwa sababu katika kufikia ule ukuu au kufanya vile vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako vionekane, viwe halisi kwenye maisha, kuna changamoto utakutana nazo.
Kuna mambo utakutana nayo ya kukatisha tamaa, kuna mambo utakutana nayo ya kuchosha. Kama hauna moyo mkuu utaishia njiani. Kwa lazima uwe na moyo mkuu. Moyo mkuu ni moyo wa Mungu ndani ya mtu. Ni moyo wa kuweza kustahimili mabaya, kustahimili changamoto na hali ngumu, kaendelea kuona kile kitu ambacho Mungu ameweka mbele, ile picha ambayo Mungu amekupa, ule uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako, ukaendelea kuchochea hata kama wakati mwingine watu hawaoni, mazingira sio rafiki, hali ni ngumu, lakini ukaendelea kusema kwamba no, nitaendelea mbele, sitachoka, sitaishia njiani, sitakwama. Moyo mkuu. Moyo mkuu unapatikana kwa Mungu. Mungu wetu ana moyo mkuu. Imagine, Mungu anavumilia watu wa kila aina. Mungu anavumilia watu wauaji, wezi, majambazi, anachukuliana nao. Mungu anajua kuishi na watu wa kila aina. Kwa moyo mkuu utakusaidia kuishi na watu wa kila namna, kwa sababu ili kuwa mtu mkuu pia unahitaji watu. Kwenye maisha Mungu ameweka hiyo kanuni. Kitabu cha Isaya sura 43 mstari wa 4 anasema, kwa kuwa umekuwa wa thamani na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo ushahidi kwamba Mungu anakupenda na anakuheshimu, lazima atoe watu kwa ajili yako. Kwa hiyo hawa watu ambao Mungu anawatoa sio watu wote kwamba watakuwa ni watu wa aina moja, no. Kuna watu ambao utakutana nao ni wagumu, wengine hawatakuelewa, wengine watakuumiza, wengine watakuvuta kurudisha nyuma. Kwa hiyo unamhitaji Mungu akusaidie kuwa na moyo mkuu ili uweze kufikia kule ambako Mungu amekusudia. Ninaamini Mungu ameyabariki maisha yako.